Mimi naifahamu Ubungo tangu wakati ikiwa Kinondoni, tangu wakati mbunge akiwa bwana Mheshimiwa Derek Bryson. Naifahamu Ubungo tangu wakati mbunge akiwa Mheshimiwa Hussein Hadi Ng'oka, wakati ule ikiwa ni Kinondoni. Naifahamu ikiwa mbunge anaitwa Lamwai. Naifahamu mbunge akiwa Keenja. Naifahamu mbunge akiwa John Mnyika. Naifahamu Ubungo ikiwa chini ya Kubenea. Naifahamu Ubungo ikiwa chini ya Profesa Kitila. Nimeamua nirudi nyuma kidogo ili watu tukiwa tunaeleza masuala kadhaa msidhani tumekuja leo. Mimi Profesa Kitila ni mwalimu wangu wa darasani aliyenifundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam, na mara nyingi huwa hajui siri kwenye kila jambo analotaka nihudhurie kwenye shughuli yake, hata kama kwenye moyo nimegoma, basi kimwili hata jua nimegoma, lazima nitatokea. Kwa nini? Kwa sababu moja ni mwalimu wangu, lakini mbili ni mwalimu wangu ambaye si mfuasi wa ubabaishaji. Wakati tumekuja hapa, nyie mnakumbuka, kwanza alichelewa kidogo, watu wakasema mbunge mwenyewe amekuja kwa kuchelewa. Alafu mbunge alipokuja akawa yuko composed, akasema leo hata tungetukanwa wala kuna shida, wananchi hawa wanachokihitaji ni barabara. Kwa hiyo leo ninayo furaha kwamba ndugu zangu wana Ubungo, hamkukosea kuchagua watu ambao sio wababaishaji, kwa maana kwamba vinywa vyao vikitamka jambo mahali, sauti inakuwa ina kishindo cha kusikilizwa na mambo yanakuwa. Kwa hiyo naomba kwa dhati tena tumuongeze makofi sana Mheshimiwa Profesa Kitila. Lakini barabara hii inakwenda kutokea kule Segerea, inakwenda kutokea kule Kinyerezi. Maana yake inakwenda kuunganika na mabarabara mengine. Ukianzia pale Segerea unakwenda moja kwa moja sio Majumba Sita, unaweza kuiona airport kwa haraka haraka. Maana yake ni barabara hii hapa. Sasa profesa angefanya kazi peke yake, maana yake barabara hii ingeishia kwenye jimbo la Ubungo. Lakini akaona ni muhimu kuzungumza na pacha wake na jirani yake Mheshimiwa Bona, mbunge wa jimbo la Segerea, ili waweze kuunganisha nguvu ya pamoja na barabara iwe na maana sasa, kwamba ikitoka Kimara iende moja kwa moja Segerea. Anayetaka kuelekea Tabata, anayetaka kuelekea Vingunguti, anayetaka kuelekea Majumba Sita, anayetaka kuelekea Kinyerezi, anayetaka kuelekea barabara zingine zote, basi aweze kupita barabara hii. Kwa hiyo moja na la msingi, tuwashukuru wabunge hawa kwa kutokuwa wabinafsi na wakaona kuna umuhimu wa kukaa pamoja ili sera yao iweze kuwahudumia Watanzania na wananchi wa majimbo mawili. Kwa makofi mengi tuwaongeze tena. Nimeamua nitaje historia ya kuwafahamu wabunge kutoka ilipokuwa Kinondoni, lakini leo ni Ubungo, lakini tena tuna jimbo jingine la Segerea. Unapofanya masuala yote ya kiuongozi lazima ufanye ulinganishi kati ya viongozi wote na viongozi tulionao sasa. Bado narudia tena kwamba ndugu zangu wana Ubungo na hata wana jimbo pia la Segerea, wapo baadhi ya wanawake katika nchi, na jana ilikuwa ni siku yao, walioingia mikenge ya kupata wanaume waliojua kuongea, lakini sio wanaojua kufanya kazi, kulea familia na kuvumiliana. Leo tunasuluhisha ndoa zao nyingi kwamba zimevunjika. Ukiuliza anasema baba, sina cha kusema, lakini ukweli hatungekuwa wewe baba yule ungemkubali. Naomba nirudie tena, majimbo haya sio mume, majimbo haya sio mke, majimbo haya ni maendeleo kwa watu. Msije mkampima mtu kwa uhodari wa kuumba herufi mdomoni mwake mkadhani atakuja kuwafanyeni maendeleo. Mchagueni mtu kwa kuchanganya hoja zaidi ya moja, kwa utimilifu wake, kwa ushupavu wake, kwa kujiamini kwake. Mkiangalia hoja zote za pamoja, mtagundua kwamba mmefanya makosa kwa muda mrefu yasiyostahili kurudiwa tena. Ubungo we! Nayasema haya kwa dhati kabisa. Juzi mlikuwa mnalalamika umeme, uongo kweli? Lakini muda sio mrefu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa maelezo ya namna gani mambo yanakwenda kuwa. Bwawa la Mwalimu Nyerere limekamilika. Wameanza kuwasha umeme taratibu taratibu na kuingiza megawatts kwenye gridi ya taifa. Umeme huu ukikosekana, maana yake anayekodisha mziki hawezi kufanya kazi, unayechomelea mageti huwezi kufanya kazi, unaofanya vitu kulingana na umeme huwezi kufanya kazi. Lakini swala pili nakuja, kuna baadhi ya watu hata ukijenga nyumba, hata ukiwa unachomelea maeneo yako au biashara zako pembezoni, wanasema kule tatizo lake hakuna barabara, hakupitiki. Ni kweli ni fundi mzuri sana magrili, lakini yuko mbali sana, barabara haipitiki. Sasa umeme ukiwepo, barabara ikawepo, huduma zingine zikawepo, unapata wateja kwa haraka na biashara yako inakwenda vizuri. Mpigieni makofi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesema haya ndugu zangu wana Ubungo na ndugu zangu wana Segerea, kwamba tuache ushabiki mdogo wa kucheza na maisha ya watu kwa kuchagua porojo na sio kazi. Porojo sio maendeleo. Porojo sio maendeleo. Porojo ni uchonganishi. Tunahitaji kazi. Leo mimi nimesikitika sana hapa napopata taarifa eti wapo wananchi wachache ambao wana mkusudio la kuipeleka TANROADS mahakamani kwamba wahitaji barabara. Sawa kabisa, na waunga mkono, wala sina matatizo na hilo, ila naomba niwathibitishie kwamba siku kesi itakapoamuliwa, ikiamuliwa saa 3 kwamba TANROADS wana haki, saa 3:15 nitakuwa nimeshaingiza magreda bila kujali aliyomo ndani wala bila kujali vitu vilivyoko ndani. Naomba nirudie tena, Mheshimiwa Profesa Kitila amesema tuko kwenye nchi ya kisheria, na mimi naomba niwathibitishie Mheshimiwa Kitila, Profesa, juzi kama uliona kwenye taarifa ya habari, Mheshimiwa Jerry Silaa mbunge, tulikubaliana baadhi ya vitu fulani kwamba kuna watu ni matapeli wa ardhi. Yule bwana kaipeleka Wizara ya Ardhi mahakamani, na sisi tukategezea kwamba kule mahakamani wakisema tu Wizara ya Ardhi imeshinda, na dakika 5 greda linanyosha mkono wake. Mheshimiwa Profesa Kitila, ndivyo ilivyotokea ule upande wa jimbo la Kinondoni, ule upande wa jimbo la Kawe. Tulishusha magorofa, watu wanalia milio, lakini wengine wanapiga makofi. Sasa naomba niwathibitishie upya kwamba nitaisubiri mahakama, na kwa kuwa mimi najua kwamba haya ni maendeleo kwa watu, mahakama itaamua kadiri ya weledi wake. Lakini ikiamua mahakama saa 5:05, saa 5:10, greda litakuwa limeshapiga mtama nyumba zote, bila kujali aliyoko ndani wala bila kujali kilichomo ndani. Utoto wa namna hii hatuwezi kuufuga kwenye jimbo ambalo watu wamelia kwa muda mrefu wakihitaji maendeleo. Naomba niwape siri ndogo.
Naomba niwape siri ndogo leo hii, sitawatajia barabara. Tulipata fedha za Benki ya Dunia hapa Dar es Salaam, baadhi ya watu wakashtaki TARURA. Baada ya hapo Benki ya Dunia ikakataa kuleta hela, tukajitetea, hela zikachukuliwa na mkoa mwingine. Wala sitawaambia ni barabara gani. Utoto kama huu hatuwezi kuufuga. Najua kesho Profesa Kitila akija, kesho Mheshimiwa Bona, kesho wabunge wakija, mtawaambia tena mliahidi barabara, hamjatuletea barabara. Kumbe ni wananchi wachache waliipeleka TANROADS mahakamani. Sasa mimi niko hivi kwenye kupigiwa makofi, sawa, mtanipigia, lakini pale panapohitaji mwananchi mmoja au wawili walie kwa ajili ya wengine, huwa lazima nifanye, huwa lazima nifanye. Kwa hiyo watu wa TANROADS msiwe na mashaka, wacha mahakama ikafanya kazi zake, na wananchi msiwe na mashaka, endeleeni kuiamini mahakama kama chombo cha haki, na haki itakapotolewa msilie. Kama mtakuwa kwenu upande wenu fine, kama itakuwa upande wetu sisi msijute. Nataka niwathibitishie haya ili muweze kuona kwamba tupo kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na katika hili hatuwezi tena kuleta mizaha. Mizaha ina mahali pake, na ndio maana narudia tena kwa dhati kabisa, kama kweli mnahitaji maendeleo, rais amepatikana pale juu wa CCM, huku sijui madiwani wa CCM, hata mngechanganya kwa namna gani, hata mngechanganya kwa namna gani, itakuwa ni kama kutia sukari kwenye bahari na ukaionja ukadhani itabadilisha ladha, itabaki kuwa maji chumvi. Wananchi hoye! Wananchi hoye! Nimeona niyaseme haya ndugu zangu kwa uchungu mkubwa sana, kwamba mkipata watu wanaojituma watumieni, lakini nyie shida yenu wakati fulani. Tena ujumbe wangu wa mwisho ni kwa mzee wangu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti. Chaguzi zikikaribia, wakati fulani huwa tunajipa figisu sisi kwa sisi, na hasa CCM kwa CCM, mtafitinishana we na kuchelewesha maendeleo. Sasa mzee mwenyekiti, tunakuombea kila la heri, simama imara. Wakati fulani pia saa hizi tunakuja kwenye chaguzi, mwenyekiti huko hapa, majina ya vijana yatakuja majina mazuri kabisa, wanataka uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini mtapigana figisu hapo kwamba huyu kijana ni Chadema, huyu kijana ni CUF, halafu mwisho hachaguliwi, mnaanza kutupatia kazi bure. Mimi kama mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, kwenye majina yatakayokuja vijana ambao wana sifa zote, nitasimama imara kutetea. Na naomba niwaeleze vijana wenzangu, mpo hapa. Mimi niliwahi kugombea wenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nikiwa na miaka 32, na nilipitishwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Iringa katika kura 600 na wagombea zaidi ya 14, nilipata kura 523. Sasa sikilizeni, wenzangu wengine waliniambia, wewe si uhamie chama kingine, una nguvu bwana. Nikawaambia raha yati hivi tulivyo, umkere mtu ukiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi hicho hicho. Kwa hiyo vijana wenzangu, nataka niwaambie, kama unajiona uko shupavu na unaweza kutoa mchango kwenye maendeleo ya taifa letu, banana hapo hapo, na unaowakera watakereka zaidi, baki hapo hapo, na utateuliwa au kuchaguliwa ukiwa hapo hapo, na utapata uongozi ukiwa hapo hapo, na wao ndio watakimbia, wewe ndio utabaki. Wengi wanadhani ukiwa kijana swaga ni kuwa chama kingine, swaga ni kuwa sijui namna gani. Hapana, wewe baki tu hapo hapo. Tunaye rais, tunao viongozi. Hivi hebu niwaulizeni, mngekuwa na mbunge kutoka chama kingine, gari anayotumia Ingekuwa na namba hizo, ingekuwa na namba zile, kajiwekee wewe kwenye gari lako plate namba zile, uone kama utafika barabarani hapo. Pale mbele sina bendera, si bendera ya taifa? Mngechagua mbunge wa aina nyingine angekuwa na bendera hiyo, lakini pale inaitwa waziri wa nchi, ofisi ya rais, mipango na uwekezaji, ambaye waziri huu ametamkwa na mwenye mamlaka, rais wa nchi. Juzi nilikuwa namuona Mheshimiwa Kitila Mkumbo, rais akiwa pale Nigeria na yeye yuko nyuma pale, akiwa pale Singapore rais nyuma pale, akiwa pale Vatican yuko nyuma pale. Maana yake ni kwamba akimsogelea mwananchi anapata harufu ya kujua nini mipango ya jimboni kwake na kitu gani aweze kufanya. Asingekuwa waziri, inawezekana angekuwa anaambiwa na matapeli tu kwamba barabara hii itatengenezwa, lakini yeye anasogelea kwa rais, anamwambia Mheshimiwa Rais, hivi hili ni kweli au sio kweli? Mheshimiwa Rais anamwambia Mzee Kitila, hilo ni kweli, nenda kalitamke kwa wananchi. Bona hivyo hivyo, Mheshimiwa Bona wetu hivyo hivyo. Kwa hiyo mnapochagua watu jueni vizuri sana. Nihitimishe kwa mfano huu. Mimi Mheshimiwa Profesa Kitila, kabla sijaoa nilikuwa kuna dada moja tulikuwa tunamtaka wote, tulikuwa kama wanaume watano. Dada we! Lakini yule dada yeye kadiri tulivyomsikiliza alihitaji sana watu warefu. Mimi niliongea we, lakini baadaye kuna rafiki yangu mwingine akaja kunifuata akaniambia, bwana, na shoga yangu amekuja kuniomba ushauri kwamba kafuatwa na wanaume wengi, lakini nilipomuuliza wakoje, akasema kuna kijamaa kingine kifupi fupi kina kitambi kidogo kilikuja kwangu. Kwa hiyo mimi yule dada nikamkosa. Akaja kaolewa na baba mmoja mrefu ambaye kweli alimtaka, lakini juzi nikawa sehemu ya kusuluhisha tena mgogoro wa ndoa imevunjika. Baadaye nikasema ungenikubalia, lakini kwa tayari nimekwisha oa. Naombeni ndugu zangu wana Ubungo na Wanasegerea, nisije kuja kuwa msuluhishi wa masuala ya kiuongozi kati ya jimbo la Segerea na Ubungo pale itakapotokea mkapotea watu wa kuwachagua. Uchaguzi mliokwisha ufanya, bakieni nao huo huo, unatosha na una sifa zake nzuri na utawafikisha mbali.